Siku zote isofaa ni haramu, siku zote. Wewe usiwe na haja yafaa. Unajua maana kufaa? Kufaa ni maana hailazimu. Mathalan mimi nadaiwa, usiwe na haja kuuliza ustadhi, mimi nafaa kukulipia? Ah, wewe lipa tu. Kufaa kila kitu maadamu si haramu yafaa. Sasa sisi tuna zaka za fitri, huna haja wewe kwenda kumuuliza Idarusi, mimi nataka nikutolee wewe, yafaa? Wewe fanya tu, hakuna kitu haifai. Haifai ni haramu tu, kitu ni haramu haifai. Kufaa kitu chochote maadamu haijaharamishwa yafaa. Sawa? Siku zote ukitaka kuuliza kitu hakikisha usiulize yafaa maadamu haijaharamishwa. Manake kesho si mmeambia nitaeleza zaka za fitri, mtu ataka kuuliza na mimi yafaa kumtolea mke wake babangu? Yafaa. Wewe tolea watu wote Mombasa, yafaa. Kufaa yafaa. Suala kulazimu, je, ya kulazimu mtolee babako? Je, ya kulazimu mtolee ndugu yako? Je, ya kulazimu mtolee shemeji yako? Hii ni kulazimu. Kuna tofauti ya kulazimu na kufaa. Tumefahamu hapa, tufahamiane vizuri, maana utachoka wewe. Ustadh, yafaa ukitawadha uvae hijabu? Yafaa ukitawadha uvae miwani? Yafaa kulala na miwani? Sitapata kuona uzuri ile ndoto, maana yake mmemuona lakini sikumuona vizuri kwa sikuvaa miwani. Sasa je, babako alikuwa adaiwa deni la swaumu, si ndio? Babako alikuwa akadaiwa mahari, hakumlipa mama na amekufa au uko hai? Uko hai. Sasa atakumlipia babake huyu, je, yafaa? Licha babako, hata babangu yafaa. Bahati mimi nimeshalipa mahari, kama alikuwa sialipa ningekwambia nilipia. Sisi ulipa amu hakuna kuoa kwa mkopo. Jamanini, kuna watu hawaowi ni mkopo, ndio mila. Yani ukitoa mahari kamili kama wewe yule mwanamke humtaki, shati ubakishe yale mahari ili kama kuwabakisha nyinyi katika ile. Tuelewe haya. Mimi nilifuatilia nikakuta kuna baadhi ya makabila ni lazima, haifai kutoa yote. Hata ukenda kamwambia ng'ombe 20, amwambie hawa ng'ombe 20 na 200,000 hii kwambie hii nyingine taweka taleta baadaye, kwa sababu ukitoa yote halasi kwamba wewe kuna siku yoyote utakwenda zako. Sasa ile kuwa huyatoa yote ile pia hukubakisha na nadeni hapa siyamaliza. Huyu ameuliza swala muhimu sana. Jamanini, kuna kina mababa hawajalipa mahari ya wake zao, na kuna na watu matajiri na wake wamewaambia haswa, mimi naomba mahari yangu, lakini ule mume huitia huku ni dhambi. Mtume swalla sallam asema matlul ghaniyu dhulmun, kuchelewesha kulipa kwa mwenye uwezo ni dhulma. Yoyote ana uwezo wa kulipa akachelewesha chelewesha ni dhulma. Tumefahamu? Tumefahamu hapa. Kwa hiyo kama mtu adaiwa mahari alipe, na kama mtu adaiwa mahari na halipi ni dhambi mbaya sana. Ukilala na ule mwanamke wewe huandikiwa madhambi. Sasa sio wewe umekubali, yeye amekukubalia kwa sababu utampa mahari, wewe humpi. Dhambi eh? Maadamu sikiza uzuri, unao uwezo wa kumpa mahari na mke ataka kupewa mahari yake, wewe yani mke mwenyewe ataka mahari yake, yani mke kila siku kutiriri, bwana mahari yangu vipi? Wewe au sijali, lakini usijali, unao uwezo huna? Unao tu. Kuna watu tu wapenda kuwa na deni, kuna watu tabia yao wapenda kuwa na deni, wapata dhambi. Tumefahamu vizuri hapo? Sasa wewe ambaye huya babako hayatoa mahari, mtolee mahari miskini. Pengine miskini ye uswali raka 2 atamani kuswali raka 6, lakini akikumbuka kuna mahari adaiwa, Ngamtolee sasa awe kwa oh, uko huru hey. Au sio? Wajua wewe ukiwa kitu umekilipia ujua ni chako kuliko ukiwa umekifungisha. Hichi kitu mwenyewe ameniambia wewe tukua ina neno, lakini sijakilipia, huwa huna nguvu ya kukitumia vile itakiwavyo. Lakini kitu kama umekilipia full amount, sasa pale hey, hata gari ulikuwa pengine henda spidi 100 tu, sasa waweza kwenda 160, au sio Sharifu?